Sasa tuangalie familia 13 za Illuminati zinazoendesha dunia na maisha ya binadamu katika nyanja zote. Kwa nini ni muhimu kuzifahamu familia 13 za Illuminati? Katika kitabu kinachoitwa Holy Blood Holy Grail unaweza kuona umuhimu wa kuzifahamu familia hizi 13 zinazoutikisa ulimwengu huu bila ya walimwengu wenyewe kujua kinachoendelea. Lengo kubwa ni kuunda dini na serikali moja ya dunia nzima. Tujitahidi kupata kitabu hicho na tukisome kwa umakini, na hapo utajua kwamba kuna familia 13 zenye nguvu kubwa duniani na zimekuwa zikifanya kazi kwa siri kubwa bila watu kujua. Kitabu hicho kitakuambia ni jinsi gani Abraham Lincoln alikuwa mzaliwa katika familia ya Rothschilds. Kitakuambia pia ni jinsi gani Adolf Hitler alizaliwa katika uzao wa Rothschilds na jinsi gani familia ya Rockefeller iliyomuuzia mafuta Adolf Hitler ili afanikishe vita kuu ya pili ya dunia. Kitabu hicho kitakuonesha historia iliyopotoshwa kwenye vitabu vya historia. Kitabu hicho kinasema kwamba eti ni watu walio ndani ya dini ya Freemasons tu, tena katika viwango vya digrii za juu, ndio wanaotakiwa kujua ukweli, wakati watu wa kawaida kama wewe na mimi tunatakiwa kudanganywa kwa kufundishwa historia ya uongo. Kila moja ya familia 13 inayo viongozi wake wa siri wanaoitwa kings na queens, yaani wafalme na malikia. Kwa mfano, familia ya Rockefeller ina mfalme na malikia wanaoongoza ibada ndani ya familia hiyo. Familia zote 13 zinaongozwa kwa pamoja na mabaraza ambayo yanajumuisha wajumbe 13, yaani mjumbe mmoja kutoka kila familia. Baraza hili linafuatiwa na baraza lenye wajumbe 9, High Council of 9, na kisha kundi la watu watatu, in a group of 3, ambalo linasimamia na kuongoza shughuli zote zinazofanywa na baraza la watu 9. Watu hao watatu ni miongoni mwa watu 9 katika baraza linaloitwa High Council of 9. Baadhi wanaweza kuhoji, tunawezaje kujua habari hizi za siri? Ieleweke, Mungu ana nguvu iliyowagusa watu walio ndani ya dini ya Freemasons, nao wanaamua kuachana na dini hiyo kisha kupata wakati mzuri wa kutoa siri za waabudu shetani. Mfano ni kitabu cha Who Financed Hitler, nani alimfadhili Hitler, cha James Poole na Susan Poole. Hitler anaelezwa humo kwamba aliwasikiliza baadhi ya watu na alifanya nao ibada za kutoa kafara, na ndio hao waliomweka madarakani. Miongoni mwa watu mashuhuri ndani ya familia ya Rockefeller ni David Rockefeller. Huyu aliwahi kusema, "This present window of opportunity during which a truly peaceful and interdependent world order might be built will not be open for too long. We are on the verge of global transformation. All we need is the right major crisis and the nations will be accepting the new world order." Akimaanisha kuanzisha kwa mfumo mpya wa dunia au New World Order baada ya mgogoro mkubwa. Akihutubia baraza la Trichel Commission mwaka 1991, David Rockefeller alisema kwamba ulimwengu wa sasa upo tayari kwa utawala wa serikali moja ya dunia kwa sababu watu wenye akili pamoja na wafanyabiashara za kibenki wanakubali wazo hilo ambalo limewahi kufanya kazi karne chache zilizopita. David D. Rothschild katika familia ya Rothschild, ingawa ni kijana wa umri mdogo ukilinganisha na Jacob Rothschild ambaye inasemekana ni bora zaidi ya Yesu kwa namna wao wanavyotafsiri, kwa sababu Yesu hakuwa bilionea. Yesu hakupaa juu kwa kutumia chupa za plastiki kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Yesu hakuwahi kuokoa ulimwengu kutokana na joto kuongezeka Kama anavyofanya David de Rothschild. Katika lugha ya Freemasons, Goyim ni mtu asiye muumini wa dini ya Freemasons, na kwa maana hiyo wanasema kwamba akina Goyim wote watatawaliwa na David de Rothschild. Familia ya Rockefeller hufanya kazi kwa kuongoza baadhi ya taasisi za dini. Ni familia hii ndiyo iliyoanzisha na inayomiliki Lucis Trust. Jina la Lucis linatokana na jina la Lucifer. David Rockefeller ni mmoja wa viongozi wakubwa wa taasisi ya Lucis Trust. Pia inafanya kazi na taasisi mbalimbali kwa kusudio la kupinga na kuangamiza dini za kweli. Maureen Strong amekuwa rafiki mkubwa sana wa familia ya Rockefeller, ndiye alianzisha taasisi inayoitwa Mother Gaia. David Rockefeller amekuwa akifanya kazi za Maureen Strong akiwa na mawazo ya kuanzisha kizazi kipya. Mchungaji Moon kutoka Korea amekuwa kipenzi cha familia ya Rockefeller ya kifedha katika maeneo makubwa kadhaa. Kwanza huelekeza fedha zake kwenye taasisi za elimu zinazomilikiwa na dini, mfano seminaries. Kwa mfano, chuo Theological Seminary kinaendeshwa kwa fedha Mtiki Fund ambacho David Rockefeller amewahi kuwa rais wa kitengo hicho, wakati makamu wa rais akiwa ni Lawrence S. Rockefeller. Fedha zake kuna vyuo vikuu mbalimbali, kwa sababu familia inasema kwamba fedha za kuanzishwa kwa National Education Association NEA nchini Marekani ni mfuko huo huo uliotoa fedha za kuanzishwa na ulitoa fedha kwa Karl Marx, mtu yule aliyeeneza elimu ya Evolution of Man inayopingana na ukweli wa Mungu, ambako hadi leo hii elimu hiyo inafundishwa mashuleni na vyuoni. Pia mfuko wa ya magazeti yanayomilikiwa na Rockefeller Family ni pamoja na Time Magazine na Newsweek. Mchango wa magazeti haya na mengine katika kueneza dini ya Freemasons. Familia ya Van Duyn Illuminati inaeneza dini ya Freemasons kwa njia ya vyombo vya habari. Vitabu hivyo vinafundisha uwepo wa nguvu kubwa kuliko binadamu ambazo kwao mwanadamu anapaswa kuabudu, nguvu kama UFO. Ili kufanikisha uandishi wa vitabu, tofauti kati ya Freemasons na Illuminati ni kwamba watu duniani, population control, pamoja na mafundisho ya malezi anayotakiwa kuwa nayo mama kwa mtoto wake. Mona Van Duyn anatoka katika familia ya Illuminati ya Van Duyn. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza kupata tuzo ya uandishi wa vitabu aliyoipata mwaka 1991 baada ya kuandika vitabu vyenye mafundisho yanayodaiwa kuwa ni mazuri kwa ajili ya mapenzi bora ya familia. Familia ya M. Russell kutoka mwaka 1875 mpaka mwaka 1943. Russell alikuwa mwenye imani ya Freemasons na gavana wa Mississippi mwaka 1920 mpaka mwaka 1921. Louis L. Russell, Freemasons na mpiga kinanda wa kanisa la South Park Presbyterian Church, Newark, NJ. Richard B. Russell, gavana wa Georgia mwaka 1931 mpaka mwaka 1933, seneta wa Georgia mwaka 1933. Familia ya Russell Bloodline. Familia hii imejikita zaidi katika masuala ya dini na ndizo waanzilishi wa kanisa la Mashahidi wa Yehova lililoanzishwa kama Watch Tower kabla ya kubadili jina na kuwa Jehovah Witnesses. Ingawa wapo waumini wa dini ya Freemasons walioingizwa ndani ya makanisa na hata misikiti ambao sio wanafamilia ya Russell. Hata hivyo, kazi ya kuhakikisha kwamba dini zinaingiliwa na Freemasons inasimamiwa na familia ya Russell. Mwingine ni Mark Matthew Russell mwaka 1834 mpaka mwaka 1912.
Alikuwa mwandishi wa habari, muumini wa Freemasons na kasisi wa kanisa Katoliki katika shirika la Jesuiti. Katika kuhakikisha kwamba alama za Freemasons zinasambazwa na kuenea duniani kote, Freemasons wa familia ya Russell walibuni aina ya alama ya msalaba uliotokana na alama kuu ya Freemasons yenye vifaa vya ujenzi vinavyoitwa square pamoja na compass. Unaweza kuona alama ya picha ya msalaba inayotumiwa na baadhi ya madhehebu ya Kikristo ikiwa na herufi G inayodhaniwa kuwa ni kifupi cha God, Kiswahili Mungu. Hata hivyo, maana halisi ya herufi G ni Gaotu, Great Architect of the Universe, yaani mbunifu mkuu wa ulimwengu ambaye ni Mungu wa Freemasons anayebuni mbinu mbalimbali za kuangamiza wanadamu. Familia Reynolds Illuminati Bloodline, ambayo unaweza kuona jina hili likiandikwa kama Lloyd. Familia hii inatokana na kizazi cha mchanganyiko wa familia za Rothschilds, Rockefeller, DuPont pamoja na Graces na Grace. Utafiti uliofanywa na taasisi The Temporary Economic Committee ya Marekani mwaka 1937 kuhusu watu matajiri duniani ulibaini kwamba familia ya Reynolds ilikuwa miongoni mwa familia 13 tajiri nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Makala hii itaendelea. Utafiti uliofanywa na taasisi The Temporary National Economic Committee ya Marekani mwaka 1937 kuhusu watu matajiri duniani ulibaini kwamba familia ya Reynolds ilikuwa miongoni mwa familia 13 tajiri nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari zilisema kwamba mtu tajiri kuliko wote duniani ni mwanaume aliyeitwa Evelyn Rothschild. Baadhi ya wanafamilia wa Reynolds wamewahi kuandika vitabu mbalimbali. Mmoja wa wanafamilia ya Reynolds ambaye ni miongoni mwa viongozi wakubwa, Frank E. Reynolds, ambaye ni kiongozi katika kanisa la American Baptist Kristo huko Bangkok, Thailand. Pamoja na kujifanya Mkristo, amekuwa akieneza dini ya Buddha huko Marekani. Yeye pamoja husu dini ya Buddha kwa nia ya kueneza dini hiyo nchini Marekani. Wengi wa wanafamilia ya Reynolds wamekuwa na imani ya Episcopalian, na itakumbukwa kuwa kanisa la Episcopo linaongozwa na Freemasons. Mmoja wa viongozi wakubwa katika kanisa hilo amewahi kueleza waziwazi kuwa kanisa hilo linajihusisha na kutoa kafara za watu katika madhabahu iliyojengwa mbele ya kanisa hilo. Shughuli nyingine inayofanywa na kusambaza madawa ya kulevya. Unaweza kujiuliza, inakuwaje biashara ya madawa ya kulevya inazidi kushamiri duniani bila kukomeshwa? Ukweli ni kwamba ni vigumu kukomesha biashara hii ambayo ni ya watu wakubwa. Madaktari wanasema sigara ni dawa ya kulevya katika kiwango chake, na ndiyo maana wauzaji wa sigara wamelazimishwa kuweka maandishi yanayotoa tahadhari ya hatari kwa mvutaji sigara. The Reynolds Bloodline ina kazi kubwa inayofanywa ya kusambaza madawa ya kulevya pamoja na kwa makusudi ya kutibu ugonjwa, bali kwa makusudi ya kuua watu taratibu. Kwa uhakika wadudu wa malaria wamekuwa sugu, lakini ukweli ni kwamba dawa zimetengenezwa kwa makusudi ya kuua na sio tu kutibu, ndizo zinazosababisha si kwa kisingizio cha wadudu kuwa sugu. Wapo wataalamu ambayo badala ya kutibu husababisha na kuongeza madhara zaidi. Ya guzi na wafuatiliaji wa historia ya Illuminati waligundua kwamba familia zinazo King and Queens ama wanaotokana na familia ya DuPont au wamechukua mfumo huo kutoka kwa Freemasons wa familia ya DuPont. Kutokana na kufufua mfumo wa utawala wa mfalme au malkia kutoka kwa wapagani wa Babel, familia ya DuPont ilipewa jina A Dynastic of Satanic Royalty. Hivi karibuni Bwana John Coleman ambaye ni mchunguzi wa Illuminati Aliandika kitabu na kusema kwamba kwa muda mrefu amekuwa akifuatilia utawala wa kifalme huko nchini Denmark na kugundua kwamba wanafamilia hao walikuwa wakifanya ibada za kishetani. Na ishara inayotumiwa na familia hii ni pamoja na alama ya V. Herufi hii humaanisha neno Vakan, yani shetani, ambako wafuasi wa Freemasons wanapoitumia humaanisha kusimamia na kufanikisha malengo matano aliyoyaweka shetani kwenye kitabu cha Isaya 14:13-14. Kazi nyingine ya familia ya DuPont ni kuchora michoro ya tatuu, na tayari wamefanikiwa kuingiza imani hiyo katika dini za Uislamu na Ukristo, kama tulivyoona waumini wa Kikristo wakichorwa tatuu mwilini wakati wa Jumatano ya Majivu kuelekea sikukuu ya Easter, na waumini wa Kiislamu hasa wanawake wanaochorwa miili yao, ingawa Quran na Biblia zinakataza tabia hiyo. Waumini wa dhehebu hilo hulazimishwa kuchora michoro yenye namba 666 kwenye miili kama moja ya imani yao, kwa sababu wanaamini kwamba namba hiyo ni namba ya hekima, maana imeandikwa hivi: hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666 UF 13:18. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau.